Kisela. Asalamu alaikum ndugu watazamaji wa kipindi chetu cha Pika Kisela. Leo tumerudi tena katika mapishi yetu ya maandazi ya nazi na iliki. Hii ni nazi ambayo nimeshaisaga nzima, ndo hii. Unaweza hata ukanunua nazi ambayo tayari ipo supermarket. Na hapa ni unga ngano, ni kilo 1 hii tayari. Hapa tuna sukari yetu. Hapa ni hamira hii ambayo huko natumia hamira hii hapa ambayo ipo hivi kama chizi. Kwa hiyo nimeiyeyusha, ndio hamira yetu. Hapa nina chujio na bakuli kwa ajili ya tui. Hapa ndo iliki, baadaye najitwanga. Hapa nina mafuta ambayo nitatia kwenye maandazi, kwenye unga kabla ya kukanda maandazi. Natwanga iliki zetu. Usisahau kusubscribe na kuweka comment na kujiandikisha kwenye kipindi chetu ili upate vipindi vingine vinavyokuja vya mapishi. Karibuni, tupo pamoja. Tunaweka unga wetu kwenye sufuria. Ni kilo 1 hii tayari, kwa sababu nataka maandazi mengi, kwa hiyo kilo 1, ila unaweza ukafanya vikombe viwili au nusu kilo, inategemea idadi ya watu waliokuwa na sukari. Mimi nakadiria kama kikombe kimoja cha sukari. Kama kawaida yetu, usisahau kuosha mikono kabla ya kuandaa mapishi. Nachanganya unga wangu na sasa hivi naweka hamira. Unachanganya mpaka ichanganyike. Kisha unga umechanganyika vizuri, tunaweka tui la nazi badala ya maji. Maji ya uvuguvugu kidogo inakuwa vizuri sana. Mwingine anaweza kanunua ile nazi ambayo iko tayari. Mimi napenda vitu fresh, kwa hiyo nimesaga nazi yangu nzima. Kabla hujaendelea, unachanganya ili uone kama tui linatosha au inabidi tuongeze tena kidogo. Baada ya hapo, unaendelea kukanda, unachanganya unga mpaka uone. Sasa hivi unga wetu tayari, naweka ndani ya sufuria, nafunika na kitambaa kama hivi, na uacha baada ya lisali moja. Ukishaumuka ndo naukata tayari kwa kupika maandazi. Wetu wa maandazi ndo kama huu, ushaumuka tayari kwa kuchoma. Naendelea kukanda unga. Sasa hivi umeona umebadilika mpaka ukiona haushiki kwenye mikono, najua ndo uko tayari. Tonge saizi ambayo nataka kuweka maandazi na moja naweka hapa na sukuma. Ukishasukuma unakata vipande, huku unaweka frampeni yetu kwenye moto, tunasubiria ikiwa ipate moto. Unaendelea kukata saizi ya maandazi unayotaka. Mwingine anafanyaga ya duara, mimi nafanya ya pembe tatu. Tashapata moto, naacha kama dakika sekunde 9 sekunde 10, tunaweka maandazi.
Vizuri, geuza na huku, kukata tena, nasubiri mpaka awe rangi ya brown, ndio anakuwa anavutia vizuri kwenye kula, yawe na rangi sawa yote. Baada ya hapo, nachukua hiki kichujio kwa ajili ya kuweka maandazi yakiwa yametoka jikoni. Hapa yanachuja mafuta kidogo kwenye hichi kichujio. Kama unavyoona maandazi ndo haya yako tayari, yako tayari kwa kula. Unaweza kanywa na chai au kanywa na maziwa. Enjoy. Nafurahi utakuwa mmependa video yetu. Bye bye, tukutane tena siku nyingine.